Ukisikia mipango ya mapema katika kuweka mambo sawa, ndio hiki kinafanywa na viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuanza mazungumzo ya mapema na kiungo wa shoka mzawa huyu hapa Tanzania kuja kuchukua mikoba ya Jonas Gerard Mkude atakapostaafu siku zijazo. Mido huyo sio mwingine ni Yusuf Kagoma. Zamani alikuwa akitumikia katika klabu ya Gwambina FC, lakini pia akaenda katika klabu ya Geita Gold na sasa yupo katika klabu ya Singida Big Star, ambaye ni mchezaji mzawa anayefanya vizuri zaidi katika dimba ama katika timu yake hiyo, ukiachana na Mzamiru Yassin. Lakini kwa mujibu wa mmoja wa jumbe wa bodi ya wakurugenzi hapo Simba ambaye hakutaka kuweka wazi jina lake, alisema kuna mipango inayosukwa kuhakikisha kiungo huyo anatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema unavyomaliza usajili wa dirisha dogo ambao ni zaidi ya kamari, unaanza mipango kazi ya dirisha kubwa miezi michache ijayo. Lakini Kagoma anazo sifa zote za kucheza Simba Sports Club. Kilichobaki tunatarajia kumpa kocha Robertinho ajiridhishe tu, lakini Mkude hana siku nyingi hapo Msimbazi, ametangaza kustaafu. Lakini Yusuf Kagoma tumeona kwa haraka haraka ndiye mtu sahihi, kama siyo yeye basi pendekezo la pili ni kwa Kelvinnashon. Kwa kuwa bado ni mapema, acha tuendelee kuangalia kwa macho mapana zaidi, alisema hivyo. Na ikumbukwe usajili wa dirisha kubwa linatarajia kuanza baada ya kutamatika kwa msimu huu, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kufanya kweli kwa kushusha silaha kali zitakazowasaidia kufikia malengo ya kutoa vikombe mbalimbali hapa Tanzania bara. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid wa Mirambo. Usahau kusubscribe ili kupata notification mbalimbali zinazohusu michezo kutoka kwetu hapa Sally Media. Full time